But cases and cases of evil are everywhere in our world of today and in our nation. Tufanye nini? Tutubu. Tuombe Mungu atusamehe. Praise God. Amen. Are we together? Amen. Fanya hivi. Hallelujah. Rapes have increased to small children. Child abuse is on a higher, higher level from pregnancies of our girls. That means sexual immorality. Two, this indicates a human moral decay. Human values are no longer there. Watu wanaishi kwa dhambi, wanaishi kienyeji ile hakuna. Ndiposa tunaona shida kama hii inatukilia. Tufanye nini? Kila mtu amewitness mambo ambayo nimetaja na mengineo. Thanks be to God that we are in Nairobi. Wale wako reserve, and I sympathize with the people from Western. I really sympathize with them because some of the issues I'm talking about, they are casual. They are not so bad. They can accommodate them, especially on issues concerning rapes, rape activities. Hiyo mnaongea na watu wa jamii, mnamalizana, hata kama ni mtoto. Imagine tuliona jana grandfather ana rape kamtoto ka grandchild ka miaka 3, miaka 5. Evils juu ya evils. What do you say? Tunasema tunahitaji kutubu Mungu, watu wa Mungu. Tunahitaji kuomba msamaha kwa Mungu kwa mambo mengi ambayo imetendeka. Sodoma na Gomora haikumalizwa kwa sababu nyingine, ni dhambi mbaya, hasa ya uzinzi. Sitaki kuingilia maandiko sana, lakini ninajua mahali tumefika ni pale Sodoma na Gomora imefika. Mungu akaashiria janga kama hili kudisplay watu wake, viumbe vyake ambavyo vimemkataa. Because if you ignore God's advice, consequences are there. Tumeignore, we have disobeyed God, and therefore we are suffering the consequences of disobedience. Majuto, lakini kuna njia ya kutubu na kumrudia Mungu. Tunatubu kwa niaba yao na yao na wengine. Tunatubu kwa niaba ya familia zetu, kwa jamii zetu, kwa watu wetu. Tunatubu kwa ajili ya uongozi wa kanisa. Tunatubu. When we bring the church, but to me, we blame individuals. Church are composed of individuals. Sababu kama kanisa la nyumbani litasimama mzuri, hata na hili litaendelea vizuri. Kwa hivyo mambo yote inaanzia mashinani, yani kwa family level. Maana kanisa la nyumbani likifaulu, hata hili litafaulu. So shida iko na sisi, pia jibu iko na sisi. We are the only people that can call upon the name of the Lord and the nation of Kenya can be delivered. Wanasiasa wakombise, si kama hii ni kitu, wakombise kutengeneza vyama na kutengeneza jinsi watakavyoingia 2022. Who told them 2022 they will be there? Yet coronavirus.
With money or without money, with education, with no or without education. Whether you are politician or not, coronavirus is catching up with everybody. What are we supposed to do as a nation? To come together and pray and repent and ask God to heal our land. That's all we need to do. Watu wa Mungu. Amen. That's all we need to do. Asubuhi nikasoma andiko liko katika kitabu cha Zaburi 137 verse 1 2 3 4. Aliye na lugha ya Kiswahili anaweza kunisomea. Wana wa Israeli wakiwa katika nchi ya utumwa Babilonia, wakalia wakiwa wameketi katika mito ya Babilonia. Huko kuna mito mingi, mkubwa ni Euphrates and Tigris, ile tulisoma tukiwa shule. Wakalia Mungu akumbuke, sababu wako katika nchi ya utumwa. Wakalia Mungu awakumbuke, warudi Yerusalemu kuimba nyimbo za sifa. Hebu sikia vile Biblia inasema kutoka kwa Biblia, Brother Mdhama.
Kando ya mito ya Babeli ndiko tulipo,
Kando ya mito,
kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipokumbuka Sayuni.
Wakalia walipokumbuka Sayuni.
Katika miti iliyo katikati yake tulivitundika vinumbi vyetu, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha. Tuimbieni baadhi ya nyimbo za Sayuni. Mstari wa 4 unasema hivi: tuimbeje wimbo wa Bwana katika nchi ya ugeni? Ee Yerusalemu, nikisahau wewe, mkono wangu wa kuume na kusahau.
Praise God.
Amen.
Wana wa Israeli wanauliza wale wakubwa wao waliotaka waimbe nyimbo za Sayuni. Waisraeli walijulikana ni wana wa Mungu na walikuwa wanaimbia Mungu katika hekalu pale Yerusalemu. Lakini sasa Yerusalemu hakuna, wako katika nchi ya ugenini kama mateka. Waliketi katika kando ya mito wakililia Mungu wakati walikumbuka Yerusalemu, Sayuni. Haleluya. Wakalilia Mungu awakomboe warudi kuimba nyimbo za Sayuni, nyimbo za sifa kwa Mungu wao. Wale masters wao wanawalazimisha wawaimbie nyimbo za furaha za Sayuni. Wanauliza, je, tutaimbaje nyimbo nzuri za Sayuni katika nchi ya ugenini? Nikasema mimi nikiangalia vile tulivyo wakati huu, ni kama tuko mateka katika nchi nyingine, sio ile tulikuwa tunaishi. Nchi tunaishi sasa ni nchi ya kuweka maski kwa uso. Nchi tulionaye sasa ni nchi ya kukaa mbali na mwenzako. Ni nchi ambaye huwezi karibia mtu, na akikukaribia unamwogopa. Hata kugusa mtu na elbow inakuwa ni tatizo. Nchi ambayo tunakaa saa hii ni nchi ambayo huwezi tembelea mwenzako. Hata ndugu zako mliozaliwa nao huwezi kuwatembelea, na watu wakija kwako una wasiwasi kama wamekuletea COVID. Kwa hivyo hakuna mgeni anatakikana kwa nyumba ya mtu, wala usijaribu kuwa mgeni kwa mtu ya nyumba, kwa nyumba ya mtu. Sababu gani? Ni tisho. Tuko katika nchi ya ugeni, tuko katika nchi hatari. Tunahitaji kumwita Mungu, watu wa Mungu, ili akatuokolee.
Inaitwa Third World. We are under the same attack. Superpowers wameshindwa kutatua janga hili. Why? Jehovah has the answer. Waimbaji hawa wanaimba God has the final say. He has the final say concerning COVID-19. And I know when we go down in our knees, Jehovah will rescue us from COVID-19. Unaingia, unatoka nje, kuingia kwa nyumba, kila mtu ako na wasiwasi, umetoka wapi, umegusa nini, umegusana na nani? Tafadhali, kabla ya kufanya kitu kingine, nawa mikono. Walio ndani ya nyumba wanakwambia, hata kama umeenda ukanunua nyama umekuja naye, unawekelea pale, mtu anataka hata kuweka sanitization nyama. Sababu umeshika na kule umetoa imeshikwa, ukiwekelea hapo ipigwe. Kabla mtu anataka kuweka sanitization, hata kuifulizia hiyo sanitization chemical. Shh, shh, shh. Na wewe uende uoge, unawe mikono na ubadilishe nguo. Watu karibu wavae maski kwa nyumba, mke na mume na watoto wake, sababu imekuwa ni tisho. Tutaliondoaje? Kwa maombi. Bwana anajibu. Bwana anajibu. With God all things are possible. Mungu anaweza kutupumzisha. Kumbuka zile mikutano tulikuwa naye za kufurahiana, za kupigana ifai, hakuna. Nilisema asubuhi hapa, men walikuwa na goat eating. They cannot have goat eating now. They can eat goat in their house. Kila mtu anakula yake huko kwa nyumba yake na watu wake, na ndio hiyo inawekwa nini? Ndio hiyo inafuisiwa, maana iondolewe COVID. Halo? Kienda shopping unakuja na shop supermarket, umekuja na vitu vya nyumba. Hiyo basket. Sababu gani? People are threatened. Tuko katika nchi ya ugenini. Tunaomba Mungu kama Waisraeli waliomba, walilia, Bwana waondolee mateso ya nchi waliokuwa, ili warudi tena Sayuni kumtukuza Mungu. Nasi tunaomba Mungu aturudishe kwa ushirika tuliokuwa naye, tupate kurukaruka pamoja na kuimba pamoja na kufurahia maisha yetu pamoja. Leo hatuwezi fanya kasherehe, utafanyia wapi? Hata ukifanya sherehe, hakuna mikutano imeruhusiwa. Social gathering are not allowed. Kanisa ndio mnaruhusiwa watu 100, na ndio unakaa mbali na mwenzako. Hata wewe mwenyewe umekuwa na uoga, hata hutaki mtu akukaribie. Halo? Kwa hivyo ukiona mtu anakwepa, si kitu kingine, ni COVID. Na ni sawa, hivyo ndio tunaambiwa social distancing. Salamu hewani tosha. Kupita hapo unapita mipaka ya health. We have to cry to God as a church. We have the answer to COVID-19, and the answer is prayer and fasting. Mimi hakuna kitu kingine namwambia leo. Ni maombi, maombi, maombi mpaka tuwe na breakthrough. Hallelujah. Maneno, mambo ambayo nimetaja hapa ni chukizo mbele ya Mungu. Nimemwambia mambo ambayo inaleta chukizo mbele ya Mungu. Maovu mengi ambayo hata Ni aibu. Mengi imefanywa na watu tofauti tofauti, si wazee, si waliooa, si vijana, si nani. My goodness. Hata ukisikia kuna vita ya tribal huko kwa Mau, wale wanapigana ni watu gani? Vijana. Ukikuta ule ako na amepigwa mshale, vijana, watu wadogo. Wale wanachoma nyumba nao watoto tu. Wazazi wamehangaika, wamama wamehangaika na watoto, wapeleke wapi? Let me tell you, tuko Babiloni hii ya coronavirus. Kushinda tutashinda, ni sababu Yesu aliye ndani yetu ni mshindi. Ukweli ni kwamba tutashinda, lakini lazima watu walioitwa kwa jina la Bwana wapate nafasi ya kunyenyekea na kuomba na kutubu. Halo, kutafuta uso wa Mungu, kutubu na turning away from our wicked ways na turning to God. Turning from wicked ways, turning to the Lord. Kugeuka kutokana na njia zetu mbaya na kugeukia njia zetu nzuri. Siku moja niliona kwa runinga about these pregnancies of girls, the teenagers, after the closure of the school. Machakos, they were about 400 or so. Huh? How many? 4,000, eh? Nikauliza, what kind of moral values do we have? Kwani morals zetu zimeenda chini hivi? Sababu kanisa hakuna, hata kama kanisa ikutani, tumefika hapo kweli? You can see how the devil is eating us slowly by slowly from every side. Si COVID, si biashara, si pande hii, si kila. We have to rise up, watu wa Mungu. Tuombe na tukemee pepo. Tuombe na tukatae kabisa katika jina la Yesu. Tukatae kukaa Misri milele. Tukatae kufinyiliwa milele. Tukatae kufunga mdomo milele. Amen, amen. Bwana tuondolee janga. Tuwe na nafasi ya kufurahia tena. Harusi ni watu 15. Hiyo ni kusema nini? Hata watu wa jamii they are more than 15 so. Amuoni tuko kifungoni jamani. Amuoni tuko hali mbaya. Tunahitaji Mungu aingilie kati. Umeona watu wanazikwa asubuhi kukiwa na giza. That is wrong. We should say no, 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 God, remember us. We are here, we are sinners. We repent every sin that has caused this pandemic to come to us. We repent of every sin that has caused God to punish us to this level, so that God can bring us healing after repenting of our sins. Wana wa Israeli walilia, jamani, vikundi vyetu vya wadada, group 18 iko wapi? 15 iko wapi? Group 4, group 1, group 10 iko wapi? Wanaume group sijui what. They are no longer there. Tuko kwa mtandao tu, lakini we cannot meet. Tusikiliane pamoja, tusikie nani anasemaje. Hata sasa kukujua ni ngumu, sababu umefunga uso. Nitakujuaje? Na uso umefunga na mtu ni uso. Don't you think we are in a problem? Mbona unakaa kama hakuna shida? Iko. Wewe sema hakuna shida. Na huwezi kunisalimia na unasema hakuna shida. Halo? Huwezi kunisalimia? Si huwezi kuja kwangu?
Kuna shida tunaiondoa kwa maombi. Kuna shida tunaifukuza kwa maombi. Kuna shida tunaiangamiza kwa maombi. Maombi ya kufunga na kuomba. Next week after this one, tutakuwa tumetayarisha nyumba hii. Hiyo wiki tutakuja hapa every day kumlilia Mungu. Na tutakuwa na siku zile tutatangaza za kufunga. Tutampatia mwelekeo msana. Amen, amen. So that we pray and talk to God in prayer and repentance. Tutubu dhambi za politicians, tutubu dhambi za Western, za Kenya, za Mombasa, za wapi. Tutubu dhambi zile sisi wenyewe tumefanya. Tutubu dhambi kutoka mbele na nyuma. Amen, amen. My brothers and my sisters, we are in a problem. We are not comfortable. Mimi ukiniambia enda town sasa, hata inanishinda. Town. Kwenda town ni shida. Hello? People do not want to go where there is congestion because we have seen COVID-19 is biting us. Inatubite kidogo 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 kidogo. Sasa imeongeza speed. The reported people that we know, the number is increasing. The people we know, the people we don't know, we don't know. Hello? Tumekuja kuita Mungu wetu sababu kuna jibu. Sisi watu wa Mungu hatujafungiwa njia. Yale tumefungiwa ni limitations kama zile tuko nazo, lakini hatujafungiwa kuita Mungu wa mbingu. Hakuna curfew kwa eneo la Mungu. Mungu hana curfew. Unaweza kumwita usiku wa manane. Huku hakuna curfew, hapa tuna curfew ya saa 3. Eastleigh tulikuwa na lockdown. Kwa Mungu hakuna lockdown. Kila wakati unaweza nena naye na akakusikia. Mtu wa Mungu, usiwe mdogo au niseme mchache kwa maombezi. Ile madhabahu umeweka kwa familia yako itakutetea. Kama umeweka hiyo kanisa la nyumbani kuanzia March mpaka wakati huu hatujawahi onana. Ni juzi tu tumefungua kanisa. Huyo Mungu pale usimwache, ongeza moto wa madhabahu ya family. Zidisha maombi pale kwa madhabahu. Zidisha kuongea na Mungu kwa madhabahu, kwa kanisa la nyumbani. That is where victory will be found from. Am I saying something? Amen. Ujumbe mrefu umetosha. Hello? Long sermons that we have given you, they are enough. It is now time to pray. It's not a question of long sermon. It's a question of being closer to God, being afraid of God, walking with God, for God to protect you and your family and your relatives, and to protect the saints of the Lord. Unless the Lord God protects you, all other measures are null and void. Hello? Isipokuwa Mungu akulinde kabisa, with all the social distancing and everything else, you still can be in a problem. Wacha Mungu akutetee. Wacha Mungu alinde maisha yako. Wacha Mungu alinde familia yako. Wacha Mungu alinde kazi yako. Wacha Mungu alinde biashara yako. Wacha Mungu akutetee na familia yako. Family wengi hawako hapa, wako na watoto wao nyumbani because they are under, eh? And they are below 13 years. Let me tell you, kama sio Bwana awalinde wakiwa huko, hey, hawana heri.
Simply because you don't come to church, hawana heri. It's okay. It's a preventive measure according to the health Ministry of Health requirement. But I'm telling you, beyond that, it is Jehovah that can take care of them at home and be safe. They can contact COVID-19 even without coming to church. Ni ukweli? Ni true? Si hao majamaa ndio wanapiga mpira hapo na watoto wengine hapo kwa mtaa. Kwa estate hapo. Hata wanavaanga hii kitu. Kwanza estate yako hapo na ni wakubwa hao na teenagers wanaipiga hapo. Kuanzia that time they are ever there na wanaweka goalpost. Hao watoto wakipiga goli. Anapiga mpira. Hakuna mask. It is God who gives protection to people. Ukienda kijiji, ni wapi tulikuwa? Tulikuwa tulipitia across Huruma hapo kucross kwenda Mathare North. Hey, ile population iko area hiyo. It's only God that can protect people. Amina. It is only God. I'm telling you. Tumwishieni huyu Mungu. Tutafuteni huyu Mungu. Tukaeni kwa huyu Mungu. Tung'ang'ane kwa maombi. Nimekuja kutangaza maombi kwa kila mshirika. Tetea maisha yako, tetea watoto wako, tetea familia yako, tetea kazi yako, tetea maisha yako, tetea kesho yako. But do not allow COVID-19 to determine your tomorrow. Do not allow COVID-19 to determine your future. Do not allow COVID-19 to determine your destiny. Refuse. It should not. Usije ukasema nilikuwa na hii ndoto alafu after COVID-19 it was shattered. Never! Do not allow the devil of COVID-19 to shatter your dream in this life. Because your dream is a golden dream and God is working it out that after this season, your dream will come to pass. Hallelujah. After this condition or situation we are in, your dream is going to be realized. It's a question of season that you are in, passing over, and another season will come and your dream will come true. Hallelujah. Watu wa Mungu hatushindwi. Yeyote aliyezaliwa na Roho wa Mungu ashindwi na ulimwengu. They overcome the world. Praise be to God. Hiyo tunasoma kwa waraka wa Yohana. Wale ambao wamezaliwa na Roho wa Mungu, they overcome the world. And we are the overcomers. We are not going to lose this battle. We are going to fight and on. And finally, we are going to be winners. Good enough tuliruhusiwa kuja kwa nyumba ya Mungu. Ndio tuongee na Mungu tukiwa kwa nyumba yake. Hallelujah. That is great. And before we wind up, I want us to rise up and talk to God. Tell him we are here, God. We plead for grace. We plead for your mercy. Forgive us all our unrighteousness, all our evils, and we call upon your name to come down and rescue us. On your feet, on your feet. I will stand.